Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Ni katika ibada ya kuuaga mwili wa katibu mstaafu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, ndugu Gerald Munisi, kwenye kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT ushirika wa Olturoto, mtaa wa Olturoto, kata ya Osunyai, wilaya ya Arusha mjini, ambapo katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ameshiriki katika ibada hii akimwakilisha mwenyekiti wa CCM wilaya ya Meru ndugu Ndewirwa Mbise, ambapo Comrade Kennedy amesema kuwa CCM na taifa kwa ujumla tumempoteza kiongozi imara. Gerald Munisi aliyekuwa katibu mstaafu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha amefariki dunia tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 na atazikwa Babati Manyara kesho Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024. Usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa zetu pindi tunapozitoa. Vile vile unaweza kucomment, kushare na kulike.
Mimi nikiwa hapo kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Meru, nikiwakilisha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Kwa hiyo wakati natoka ofisini, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru aliniagiza niseme haya maneno machache kwa wananchi ambao watakuwa wamekusanyika katika msiba huo. La kwanza alisema kwamba tunamwombea kila laheri kaka yetu Munisi alale salama na roho yake Mwenyezi Mungu aipokee. Lakini la pili akasema kwamba kawaambieni watu ambao unakutana nao kule kwenye msiba, Munisi alikuwa ni kiongozi wa kipekee kwa sababu hakujali ukabila, hakujali udini, hakujali ukanda. Alisimama katika misingi ambayo yeye alikuwa akiamini kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi kama mwenezi wa mkoa. Nini tunajifunza kwake? Tunajifunza kwamba simamia kile unachokiamini bila kuangalia ukabila, udini, ukanda, lakini angalia kanuni, taratibu na miongozo ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo alisimamia hiyo, ndio maana leo unakuta mtu kama mimi Mbena kutoka kule Njombe niko Meru. Unakuta rafiki yangu huyu kutoka Babati yuko Arusha mjini. Kwa hiyo hawa viongozi walikuwa ni viongozi ambao ni wa mfano mkubwa sana katika nchi yetu. Lakini zaidi ya yote alikuwa rafiki yake sana babangu Danford Mpumilwa. Siku moja amenikuta akaniambia, bwana, nakumbuka nimeenda mpaka Chalowe kule kwenu kijijini, nikakutana na babako Danford Mpumilwa, alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo naona kama sasa nimepoteza baba ambaye alikuwa hapa mjini. Lakini all in all, hii ni kazi ya Mungu na haina makosa. Tunachokifanya sasa ni kumuombea kila laheri na Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahali pema peponi. Lakini nini tunajifunza sisi ambao tunabaki? Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwa nafasi zetu tulizonazo, kwa mali zetu tulizonazo na kwa kila kitu, hivi vyote tunaviacha. Haya yote ni mapito. Tuheshimu watu, tuwapende watu, tutende haki, ili mwisho wa siku tukaona ufalme wa mbinguni.
Mimi Gerald Munisi ni kakangu sana hapa mjini. Kwanza nilivyogombea uenezi ndio aliyejadili jina langu. Lakini kipindi nilipokuwa hamasa ni mwenezi ambaye amenipa ushirikiano mkubwa sana. Anapenda nyimbo moja hasa mbili, lakini anasemaga wataweza kweli hata wakiungana. Wimbo wake huwa anaupenda sana, akiamini kwamba CCM ni chama dume sana. Alikuwa kiongozi mpambanaji anayekipenda chama chake na anafaa kuigwa kulingana na namna anavyo socialize mambo yake mengi. Makundi yote unaweza kumkuta Munisi. Kwenye mpira yupo, kanisani yupo. Nimepata habari hapa ndio makamu mwenyekiti wa kanisa hili kwenye kamati ya ujenzi. Unaona jinsi gani anatumika na jamii kwa ujumla. Hao ndio viongozi wa CCM. Alale salama huko alikoenda, tunaendelea kumwombea. Asante sana.
Shukuru sana Sauti ya Mwenezi TV Arumeru pale. Kweli namsemea Gerald Aikaeli Munisi kama kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alitekeleza wajibu wake na majukumu yake ndani ya chama na ndani ya jamii, kwa sababu mbali na kuwa mwenezi alikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira Arusha, ambapo alifanya kazi kubwa na nzuri sana.
Asante. Ninaomba taifa la Mungu, taifa teule, tuweze kuingia sasa hekaluni kwa ajili ya kulipa.
Tumekutana tena vijana wa Chama cha Mapinduzi, makada wako hapa kwenye huu msiba mkubwa ambalo kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, msiba wa ndugu yetu Munisi. Nyinyi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa umoja wa vijana, mnalisemaje hili? Mnalionaje hili msiba wa leo? Hebu tuanze kujieleza. Jina lako unaitwa nani na unasemaje kuhusiana na msiba?
Naitwa Anet, ni katibu wa vijana kata Olorieni. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Ni kiongozi mkubwa kwetu, ameacha pengo kubwa kwetu kwa vijana.
Ulikuwa unamfahamuje Munisi wewe?
Munisi nilikuwa namfahamu kama katibu mwenezi mstaafu wilaya ya Arusha mjini.
Okay. Na wewe katika unaweza kusema ameacha nini? Ameacha alama gani kwako au kwenye Chama cha Mapinduzi?
Mimi kama kijana wange nilipenda sana uongozi wake na alitufundisha vizuri sana kwenda katika mwenendo mzuri na kuitumikia chama kama vijana.
Okay. Na wewe kama kijana unaweza ukamsemeaje Munisi, ukamwelezeaje Munisi?
Okay, mimi kama kijana nasema kwamba tumepoteza kiongozi mkubwa sana katika uongozi wake, na mimi pia naweza kusema kwamba kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kutokea uongozi wake. Kama mimi amenifundisha kuwa na nidhamu, kutii hivyo. Kwa hiyo sisi tuna majonzi makubwa sana kumpoteza kiongozi mkubwa wa namna hiyo.
Pole sana. Na naamini kwamba ndugu zangu Waislamu sasa hivi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tunaweza kuongea mawili matatu. Umelipokeaje swala la msiba wa kaka yetu Munisi?
Kwanza kwa majina naitwa Samira Peter, ni kamati ya utangazaji wazazi wilaya ya Karatu na ni Miss Ngorongoro, wilaya ya Miss Ngorongoro.
Oh. Hongera Miss Ngorongoro.
Asante sana.
Yeah.
Na mimi niseme kwa sababu gani alikuwa ananiambia umisi sio urembo tu.
Ndio.
Akaniuliza wewe umisi umeupataje urembo wa mwili, sura? Nikamwambia nimepata umisi kwa ajili ya akili, urembo wa akili. Nikamwambia basi tumia urembo wa akili kwa kukutanisha watu karibu.
Very good.
Na tumia urembo wa akili kwa ajili ya kukusanya watu kwa sababu ya kufanya yale yaliyo mema.
Okay.
Na katika uongozi wake pia alikuwa kiongozi mzuri kwa sababu nilikuwa nafuata nyayo zake kwa sababu alikuwa anaongea vizuri na alikuwa ni kijana, alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anaunganisha vijana kwa maneno yake, kwa ucheshi wake, kwa uongozi wake, na chochote alichokuwa kinakuwa kibaya kwake kinakuwa kizuri, chochote kilikuwa kinawezekana kwake.
Vile vile mimi kwa nafasi yangu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mbureni, na vile vile ni MC ambaye ninaelekea kufanya kazi kwa vitendo nikiwa na mwenezi Sauti ya Meru ambaye anafanya kazi yake nje na ndani kwenye halmashauri ya Meru. Haijawahi pata mwenezi wa mapigo ya namna hii. Na kwa mwenezi wetu kikubwa ni kimoja tu, 24 serikali za mitaa kukaa mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. 25 hatudiskasi, hatujaji. Kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais, mbunge wa jimbo, na sio jimbo la Arumeru peke yake, majimbo yanayozunguka Arumeru, lakini pia kwa madiwani wa kata zote lazima warudi. Sio ukisikia Meru ni Meru chini ya Keni, mwenezi anayejielewa, anayeelewa na anayefahamu yuko wapi, ametoka wapi na anaenda wapi. 25 hatuna maneno mengine mengi. Mwenezi, nafurahi kukuona.
Asante sana. Asante sana. Kwa kifupi ni kwamba kama mnavyomuona niko na Comrade Charles ambaye ni maarufu sana. Yeye ni MC kwenye masuala ni MC kwenye masuala ya kitaifa na leo yuko hapa kwa ajili ya msiba huu mkubwa. Ni kijana makini sana na ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kada ambaye kwa kweli tunamtegemea kwenye mapambano yetu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kushika dola kwa 100% bila kumtaja Charles, hujataja Meru wala hujataja mkoa wa Arusha. CCM oyee.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.